At the end of every test is a testimony. My testimony.
At the end of every test there is a testimony. Shalom na karibu katika kipindi chetu cha My Testimony, tunapokuelezea shuhuda mbalimbali za mambo ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya watu wake. Na leo tupo na dada Neema ambaye kwa zaidi ya miaka miwili amekuwa akihangaika na mwanae aliyekuwa anaumwa na ametoka vidonda mwili mzima. Lakini baada ya kufika katika madhabahu ya The Reality of Christ Ministry katika ibada ya kichwa kwa kichwa, amepokea uponyaji na yu mzima kabisa. Karibu tusikie zaidi kutoka kwa ushuhuda huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu dada. Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana juu ya afya ya mtoto wangu, kwa sababu kabla usiku wake nilikuwa nimewasiliana na ndugu yangu ambaye yuko Sumbawanga, alikuwa anaabudu hapa before. Akaniambia hivi, na kuelekeza nenda pale nilipokuwa nasali mimi. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini hizi picha nitamtumia dadi ili aweze kuziona, afu tumuombe tuombe kwa pamoja. Nikamwambia sawa. Sasa nikamshangaa Mungu kwa sababu nilipofika pale Regency, huyu dada alivyoniona, kiukweli mtoto wangu alikuwa na hali mbaya, lakini kwa nguvu ya Mungu nimemuona kwa kweli. Tulianza kutumia dawa ilikuwa Ijumaa, mpaka kufika Jumapili mtoto vidonda vimekauka, na yani alikuwa hata akiwa anaoga lazima alie mama naumia. Akilala ni lazima nibadilishe lile shuka kwa sababu linakuwa limejaa vidonda. Nimejaribu kila vipimo nimefanya, wakaniambia hamna tatizo lolote, damu iko sawa. Sasa juzi nilivyoenda tena, nimerudi tena tarehe 21 mwezi wa pili,
Mtoto alianza kupata tatizo akiwa na umri gani?
akiwa na miezi 9, ana miaka 3 na miezi 2.
Na sasa hivi ana umri gani?
Kwa nilivyoenda pale Regency kwa mara ya kwanza ndo nikutana na Beatrice.
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza nikiwa nimeenda kliniki. Nikiwa kwenye foleni ya kumsubiri dokta, nilimuona huyu dada amekaa benchi ambayo tunaangaliana, lakini akiwa anaenda kwa dokta mwingine akiwa na mtoto. Lakini kwa hali ya kawaida kwa kweli mtoto wake alikuwa na hali mbaya, kwa hali ambayo ya kawaida. Ni alikuwa na vidonda kuanzia kichwani. Sijawahi kuona mtoto akiwa na vidonda kuanzia kichwani. Yaani hata nywele nilikuwa sizioni. Alikuwa na vidonda, huwezi hata kumshika. Yaani kwa hali ya kawaida wewe ambaye hauhusiani naye huwezi hata kumshika. Lakini nilipomwangalia Roho Mtakatifu akaniambia unatakiwa uongee na huyo dada. Yule mtoto mpaka mguu mmoja kama sikosei wa kulia umepinda. Nilijua ni kilema labda ama ni mlemavu, lakini kumbe umepinda kwa ajili ya vidonda. Nilichofanya nikamuuliza huyu dada, huyu mtoto ni ana allergy ama ni nini? Akaniambia hapana, hana allergy, na hii tumekuja hospitalini sijui ni mara ngapi na hamna kinachoonekana. Akatokea kumbe kuna mtu alikuwa anatusikiliza maongezi yetu. Yule mtu akaniambia, nimekusikia unaongea na yule dada kwamba kuna sehemu unahitaji kumpeleka, ni kwa mganga gani? Kwa sababu kwa mavazi niliyokuwa nimevaa siku hiyo, mtu yeyote angekuwa anajua labda mimi ni wale wenzetu, kwa sababu nilikuwa nimepiga juba moja la maana sana. Nikamwambia sio kwa mganga, ni sehemu ambapo mimi nasali. Akaniambia wapi, na mimi ndugu yangu ana matatizo hayo. Bahati nzuri yule dada akatokea, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia sielewi, huyu mtoto ameshachekiwa sana mpaka mpaka madokta leo wamesema hawamtoboi tena, maana wamechoka, hawaoni chochote. Nikamwambia okay, naomba nikuelekeze tena, leo ni Ijumaa, kanisani kwetu kuna maombi. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, kuvaa hivi kusikutishe sana. Naomba uje sehemu fulani. Nikamwelekeza hapa. Nikamwambia Mungu, naomba kukutana na huyu mtoto, lakini pia naomba mtumishi atakapoenda kumgusa huyu mtoto akaseme kitu. Namshukuru Mungu, mtumishi alipomfikia tu huyu mtoto akamwambia nahitaji kukuona ofisini, nahitaji kukupa maji. Kile kitendo tu mimi tayari nikawa tayari nimeshasema huu ni uponyaji tosha.
Dokta Akaniambia yani hatuwezi kumtibu chochote, yani hatuwezi kupima chochote, kwanza tutibu hivi vidonda. Kwa akanipa dawa, akaniambia baada ya mwezi mmoja nirudi tarehe 21. Juzi nilivyorudi akaniambia ni mtoto amepona, ila mkazania tu mboga za majani na matunda, yani hatuwezi kumpima chochote. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuwa mwaminifu kwenye maisha ya mtoto wangu.
Tumpigieni Yesu makofi. Kuanzia miezi 9 mpaka miaka 3. Kama una mtoto unajua, amen.
So, unajua katika kuhangaika nimeenda hospitali nyingi, lakini nakumbuka kipimo nilichokifanya kikubwa, nilifanya kipimo kinaitwa blood culture. Wakaipandikiza ile damu, akaniambia baada ya siku 7 nirudi, itakuwa kama ina tatizo lolote, bakteria watakuwa wameota. Nikaenda baada ya siku 7, wakaniambia mashine haijatoa majibu, rudi tena baada ya siku 7. Nikaenda tena baada ya siku 7, wakaniambia kwamba hamna tatizo lolote, labda tu sijui ufanye nini, lakini damu yani mashine haijatoa majibu yoyote, mpe tu dawa ya allergy. Nilivyompa dawa, yani unavomtibu mtoto ndo tatizo linazidi kuongezeka. Yani mpaka saa nyingine nilikata tamaa kabisa, nikasema sasa mimi hata sielewi nifanye nini, kwa sababu sisi watu wengine imani zingine hatuna. Nikamwambia Mungu, hukunipa huyu mtoto aje anitese, bali ulinipa huyu mtoto aje kuwa baraka. Lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri na saizi yuko darasani.
Mtumishi alivyoniona mimi na alivyomwona mtoto kwanza akaniombea mimi, afu alivyomwona mtoto akasema naomba nimuone huyu mtoto ofisini. Basi namshukuru Mungu tumemaliza ibada, nikaenda ofisini nikamuona, akanipa maji ambayo yale maji aliyabariki pale mbele yangu. Akasema haya maji naomba uyatumie, tumeyageuza kuwa maji ya baraka, kwa hiyo yatumie kwa ajili ya mtoto. Nikaa namwekea kwenye maji ya kuoga, nikamchanganyia na zile dawa ambazo nilikuwa nimepewa, nikachanganya. Kila anapoenda kuoga namwekea, nampa, anakunywa, namwambia sema basi kwa kinywa chako kwamba Yesu naomba uniponye. Basi kwa sababu mtoto mwenyewe anaongea, akawa anasema Yesu naomba uniponye. Yaani ilikuwa ni vidonda ambavyo vinakuwa yani kidonda kinaota kikiwa tayari kina usaha. Ndio ilikuwa hatari kubwa ambayo mimi ilikuwa inanipa sana wasiwasi. Kidonda kinakuwa kinatoka, yani kikiwa kidogo tu kinakuwa na usaha. Kwa hiyo kinavyozidi kukua ule usaha unakuwa unaongezeka. Ilifika mahali mpaka mguu wake wa kulia alikuwa hawezi kabisa kuukunjua. Kwa hiyo hata kama kwa sababu bado ni mdogo, hata kwenye kujisaidia nilikuwa napata naye shida. Inabidi wakati wa kulala utandike aidha kitenge ndo aweze kulala, na pia ni lazima myatoe asubuhi. Sasa anaendelea vizuri kabisa, yani anaendelea vizuri sana. Kama unavyomuona, yani amechangamka. Ule mguu ambao ulikuwa umekuwa kama au kunjuki, sasa hivi unakunjuka na anacheza, anatembea. Na Mungu akisaidia kesho anaanza shule, kwa sababu tulishindwa kumwanzisha kwa sababu ya hali hiyo. Mimi ninachoomba hata kwa sisi, kwa sababu mimi hapa ni mpya, leo nitajirejista, naomba hata sisi wenyewe ambao ni waumini wa hapa tukawe mabalozi wa kutangaza juu ya madhabahu hii, kwa sababu yani inatenda na inajibu. Ni vingi sana yani hata kwenye huu mfungo wa hizi siku 6, yani Mungu amenitendea kitu kikubwa jana kabla ya kuja kuhitimisha ule mfungo. Yani amenitendea kitu kikubwa sana, yani mpaka ofisini watu walikuwa wanashangaa. Lakini naomba sisi wenyewe tukawe mabalozi, tukatangaze juu ya madhabahu hii kwa majirani zetu, marafiki zetu, maofisini humo, kila sehemu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana.
Amen.
Natumai kwamba umejifunza mengi kutokana na ushuhuda huu wa uponyaji na umekutia nguvu ya kwamba hata wewe hicho unachopitia Mungu pia anaweza akakugusa. Kwa hiyo tunakukaribisha katika madhabahu ya The Reality of Christ Ministry ili na wewe upate kumshuhudia Mungu katika uhalisia wake kwenye maisha yako. Karibu sana na Mungu akubariki.
At the end of every test is a testimony. My testimony.